Nasoro wakamchota. Wamemchota vipi unajua? Wakasema tunaenda picnic. Tukaenda picnic sote Watanzania wote. Wakampanga, ukatoa hutuba. Nashangaa Nasoro akamwambia, wakatueleza imamu wetu anapanda. Nasoro akasimama, nikaona basi mtihani umeingia. Nasoro ameitikia wito wa kusimama mbele ya hawa. Kaona mtihani umeingia, lakini nikaona nimeshamwambia inatosha. Baada ya hapo walipomuona alikubali kupanda nini mimbari, wakamfanyia dawa ya mabiti, akakataa. Mabiti siyo dalili, aya, hadithi, ni watupu watu wenyewe, ni wasekula tu. Wakayayuka, wakahamaki, tunamsubiri siku ya mitihani. Mitihani inaingia hapa, Mzanzibari mwenzio akaenda ananyatia mguu mosi mguu pili, hakuna mtu anamuona. Chukua madaftari yote ndani ya dulabu, ilikuwa lipo wazi, ameenda kukosha chombo, alikuwa ameenda kula, akaacha dulabu wazi, ameenda kula, akaa wanaona anakosha chombo, akaiba madaftari yote ukayatupa. Anarudi Nasoro alitaka kuwa mwenda wazimu, sababu mitihani ndio hiyo. Lakini bahati yake yeye akisomeshwa leo anarejea somo pale pale, na ni bright, ana akili si ya kawaida. Akaenda akachukua madaftari ya wenzio akayapiga photocopy. Sasa yeye ndio first tena, ametokeza siku zote chuoni, ni mwaka wa kwanza darasani kwao. Tupo likizo hivi, mmoja akaja akamdokezea, una habari jamaa alivyokuwa nani piga, alienda kuchukua nani kitabu, jamaa alimuona akamweleza fulani ndio alienda kuchukua madaftari yako na akayaficha, nenda pahala fulani utayaona, ameyaficha kitandani kwake. Nasoro akaenda kaacheka, akaona kumbe basi ni kweli. Nasoro alimvamia, alitaka kumuua. Nusura watu wakamkuta ameshampiga mweleka, yupo chini, anataka kumkabasa, wakamtoa. Wazanzibari wenziwe. Habari zilipokuja kunifikia nikamweleza Nasoro, mimi si nilikuambia, nilivyokuambia hivyo nilikuwa na maana yangu, nilikuwa utizame vizuri. Akanieleza, bwana, mimi walinieleza kwamba wacha wabara na wabara hawakupendelea hata nije uliko wewe. Nikamsikiliza, sikusema la kwangu, sababu najua kwa nini alikuwa haji niliko. Ni mengi yanafanyiwa Waislamu, wanafanyia Waislamu. Sio swala la kafiri kwa Muislamu, hapana. Ni swala la akida. Akiwa mtu hana akida sahiha, hatujali huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu, atafanya tu. Ama kafiri ni jambo la kawaida, lan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tatabi milatahum. Lakini pamoja na hayo tunawafanyia nini? Dawa, na wakaingia kwenye dini. Unaona mama? Kwa hiyo ni masuala ya kutizama vipi tunaweza tukatatua hilo. Kulitatua tutengeneze university zetu. Lakini kutengeneza university zetu haitoshi. Tunazo na watu wanafukuzwa na nini? Na nikabu. Kumbe tutengeneze nini?
Jamii.
Jamii. Na kutengeneza jamii, hakuna chombo cha kutengeneza jamii zaidi ya nini? Akida. Tizama mwanamke azikwa hai ndani ya jamii yenyewe. Au vipi? Akida ikaja ikamtengeneza yule mzikaji, akaanza kujuta kwa nini kawazika. Ni akida tu. Wasail madrasa tumezungumzia ngapi? Tunaingia ya tano. Wasilatu almadrasatu wasilatun litansiki juhudi almuassasat atarbawiyya. Madrasa ni sababu ya kuweka mkakati wa taasisi za malezi. Kivipi?
Wasilatul madrasa, wasilatu,
Wasila tutansik litansik juhud almuasasat atarbawiya. Madrasa ni sababu ya kuweka uwiano ndani ya juhudi za taasisi za nini? Za tarbia. Kivipi? Nani atatuelezea kwa kukinaisha?
Kwa kushirikiana, yani kwa kushirikiana taasisi zote hizi,
Na lakini ndio kwamba madrasa ni sababu ya ushirikiano wa taasisi zote.
madrasa madrasa.
Kivipi?
Aha, maswali
Nani atatueleza kivipi? Uchemshe bongo utaona na uanze kutueleza.
itakapokuwa akida ya madrasa na ya nyumbani na ya barabarani ni moja, itakuwa hii madrasa imefanya uwiano baina ya nyumbani na barabarani na madrasa
Kwa hiyo kivipi sasa itafanya?
katika kusomesha, kufikisha taaluma.
Vipi? Ndio. Nani atapaelezea zaidi vizuri?
yani jamii na nyumbani wawe ni kitu kimoja, kiasi ambacho kile kinachopatikana nyumbani na kwenye jamii kipo kile kile.
Umepatia ni hivyo hivyo. Na kinachopatikana barabarani. Lakini vipi sasa? Vipi kipatikane? Si ndio jamii yetu hii? Hivyo kilichoko kwenye taasisi zote tatu ni kimoja. Haya, sasa ndio nikakuulizeni. Wameshatueleza kwamba madrasa ni wasila na madrasa tunazo.
Ni kupanga mkakati kwa maana hiyo jamii na madrasa, yani tuseme kuna mkakati fulani au njia fulani, tupite njia hii, kwa maana wote wamekubali na ile njia kupita.
Wamekubali. Wakiwa hawakubali tutafanyaje? Tutapanga mkakati kwamba tuhakikishe kilichoko madrasa hakibomolewi. Kwa hiyo kumbe tutatengeneza watoto kule madrasa, na kuna kundi jengine lipo barabarani nalo linatengeneza watu wa wapi? Wa barabarani. Tumeelewana? Na kuna kundi jengine lipo kwenye taasisi mama linatengeneza mama. Amuone? Mbona wewe umekaa skuli tu? Ma, hebu nieleze hasa siku uliwahi kwenda kukaa barabarani.
Labda kusubiri gari.
Ndio tatizo. Na ndio maana wenzetu wanatufanyia chuki, sababu tunaofuata. Lakini ukienda barabarani kutengeneza barabarani, sio kusubiria gari tu. Kumbe na wa barabarani siku tutamwambia kwamba tunasimamisha university. Umenipata mama? Atakuwa ni mwepesi wa kutupatia nini? Mkono. Tukaisimamisha university, mwanangu atenda bara ili aende anyanyaso. Haendi tena. Sababu anachokifuatia bara anacho hapa.
Mimi sijafahamu kidogo, yaani kusimama kibarabarani kivipi?
Wapi? Nani atatueleza? Sababu liribu jana ndio maana. Sababu swala kama hili hili nililiuliza jana. Au vipi? Nani atamfahamisha Fakia?
Kwa sababu mimi nilihisi kusimama barabarani kabla hiyo kujibiwa. Kusimama barabarani tuseme labda ndo kuandika kama yale mabango manini, kutoa zile taalimu.
Taasisi ni ngapi za tarbia? Ye. Ni ngapi tarbia?
Tatu,
Ipi na ipi? Unachukua jawabu kwa hawa mama. Hawa wamekosea hapo.
ya nyumbani na barabarani na madarasa.
Nyumbani na barabarani na madrasa. Haya. Tukasemaje kuhusu ufanisi wa tarbia? Taasisi ni tatu: mama, barabarani na madrasa. Tukasemaje sasa kuhusu ufanisi wa tarbia?
Ufanisi wa tarbia, zinatakiwa hizi taasisi ziwe zimeshikamana katika kutendea kazi.
Si ndio tukakuambia mbona barabarani hujenda?
Umeelewa nini sasa?
Ndio sijaelewa.
Nani mwingine hajaelewa? Au nani kaelewa? Nani kaelewa?
Ile kazi ya nyumbani iwe sambamba na kazi ya njiani, iende sambamba na kazi ya madrasa.
Ya madrasa. Hiyo kazi unaoifanya nyumbani ndio hiyo hiyo ndio uifanye wapi?
Barabarani.
Barabarani.
Kama ustazi mkate hivi.
Yaani sijafahamu nitaifanya vipi, kwa sababu nyumbani najua kazi ya kuifanya ndio kulea tarbia iliyokuwa sahihi. Sasa huku barabarani niende nikaifanye vipi?
Labda nimsaidie.
Naam.
Hiyo kazi ya barabarani ikiwa unamuhisi pengine unaweza kumfikishia akafahamu, basi huwa unamfikishia, sio unampita njia tu.
Ndio hiyo. Ni dawa.
Hata watoto wadogo siku unaweza kuwakuta njiani wanacheza, jamani, wakati wa sala umefika, wacheni kucheza, nendeni mkaswali, bwana, tayari unafikisha dawa.
Hapo ulienda kupanda daladala. Sababu amesema Rasul, mara minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Lakini itokeze tena baadhi ya siku hasa ukapanga leo ni siku rasmi naenda wapi?
Barabarani.
Barabarani. Sio kwamba anaenda kupanda gari. Ukachomoka pale home pa ukaenda pale Sheli Mikunguni. Ukafanya fikra. So unaona Sheli Mikunguni pale? Upande wa pili kuna nini?
Biashara.
Ni biashara, sehemu ya biashara.
Sema biashara. Amesema mlachongo.
Kuna soko.
Kuna soko. Au vipi? Ukapanga muda kwamba naenda zangu kufanya fikra. Si Abu Huraira alienda kufanya fikra sokoni. Akawaeleza, mna nini nyie? Mirathi ya Rasuli inagawanywa. Mmeghafilika hapa, mna nini nyie? Mimi langu fungu tayari.
Na maana ustadhi, wale wanaotoka wenyewe wanasema jaula ile, wanapita nyumba hadi nyumba, na maana wale wako right wale.
Kullu mabuni ala albatil.
Kwa kuwa baadhi
Kwa batil.
Vipi? Nimejibu?
Sijafahamu bado.
Nyie mliomalizia hamjanielewa?
umeelewa
Umeelewa?
Mjibu sasa.
Yeye kafahamu Kiarabu yeye. Kama kila kilichojengwa katika batil basi chenyewe kitakuwa ni batil.
Sasa sijafahamu ule undani wa hiyo kauli ndio sifahamu.
Manhaji yao sio?
Sababu ya manhaji. Lakini ile hatua wanapita kulingania
Ndio batili tayari.
kwa tangu mwanzo na kwa ni basi kutokana na
Ukianza vibaya utamaliza vibaya. Sababu wanaenda kufanya jaula kwa ajili ya nini? Ya hiyo manhaji mbaya, wanaita watu kwenye manhaji nini?
tatizo ni manhaji. Tatizo ni manhaji, sio kile
Tatizo ni kwenye manhaji. Kwa hiyo jaula nayo itakuwa ni nini?
kile ni kutokana na ile manhaji yao.
Madamu manhaji ni mbovu na jaula itakuwa mbovu.
Ina maana sisi tulikuwa tuna manhaji nzuri tukatumia ile jaula na mara kwa tunaingia katika
Sio tukatumia hatuichukui kwao, ni Rasuli alifanya jaula.
ndio hiyo nilikusudia, tukatumia hiyo jaula, yani si kutoka kwao, lakini kutoka
Rasuli alifanya jaula, tizama akapanda juu ya mlima wa juu wa Uhud. Ya ahlal makata.
Sasa ustazi, kama huyo anasema yeye anatoka na anafanya jaula na pengine anaeleza kheri au anaeleza heri.
Ma.
Sasa kama huyu mtalake mbovu, kwa maana yeye ndio atakuwa anafanya mabovu matupu, hafanyi mazuri, au mazuri yake yanakuwa hayachukuliwi.
Nini shuruti kabuli ibada?
Ikhlasi na mutaba.
Tumeelewana?
Mm.
Ikhlas na ittiba.
na yeye ikhlas,
Sasa yeye imani anayo, imani anayo, pengine
Na nini shuruti za kabuli alibada? Tumeelewana?
Mm.
Nini? Si mmejibu hapa? Mmesema nini?
ikhlasi na mutaba.
Tena mnakuja na swali la imani limetokea wapi?
Sasa hapa kilichokuja kwamba yeye kafanya, umesema nini?
yani ikhlasi ndo anayo.
Jaula kwamba kafanya kwa ajili ya Allah
Umesema kitu gani chake kibaya? Nini?
manhaj.
Manhaji yake mbaya.
Jamani, mnaona hapa? Nikiachia siwezekana ikasimama? Au vipi?
Itaanguka kama jitu cha kijuu kizito hicho.
Haianguki sababu ya kizito. Balasi tu sijaipatia.
Hivi vikalamu vyenyewe tu ndio havina balance. Tumeelewana? Lakini fikra imefika kwamba kitafanya nini?
Itasimama.
Lakini nikitoa moja kitasimama.
Itasimama.
Ndio hivyo. Kabuli sharti zake ni ngapi? Tumeelewana? Ngapi? Moja ikidondoka itasimama tena?
Itasimama.
Si amali yako ndio hii na sharti zake ndio nguzo mbili. Ikitoka moja kitaendelea kusimama? Kitafanya nini? Ndio maana ile aya ikaja abaa mansura.
Sawa, bado niko hapo hapo kwamba yeye mtaala wake au ni sasa manhaji yake ndio sio nzuri.
Manhaji yake.
Sasa kama manhaji yake yeye sio nzuri, kwa maana vyote vilivyokuwa ndani ya ile manhaji yake si vizuri, pengine ni Muislamu mwenzetu katengeneza tu mtaala wake, lakini ndani ya mtaala kuna mazuri na mabaya, na ikhlasi anayo.
Ni kweli ustaz.
Jamani.
Ustaz, kidogo nami hapo nijibu.
Subiri kidogo.
Yaani kama anaposema ule mtaala ni mzuri kweli, lakini manhaji mbovu, kwa sababu manhaji ni manhaji tunayofuata ni manhaji Rasul. Sasa yeye akienda na manhaji nyingine, ina maana hapa hawezi kutengenea, hatufika kwa Rasul.
Hatufika kwa rasuli, atenda kufikia kwingine.
Mfano kama tunaposema hitima, hitima tunasema haifai, lakini ni kweli kile kisomo hakifai, hakifai kwa ule mwendo ambao unaendeshwa pale, sio mwenendo ambao kauleta Rasul, lakini sio kama kile kisomo ni dhambi.
Sawa. Sasa wewe unafanya hicho kisomo, ana imani yake, sawa, na ana itikadi yake pengine.
Ndio.
Sasa ile yeye kaliona silo, kwa maana kama kafanya silo atapata kosa kwa lile alilofanya, lakini jingine kama atafanya ndilo ndo ataandikwa kosa kwa
Mimi nimeshindwa kuelewa kwa nini hapaeleweki.
Anaona ndivyo yeye.
Ngoja. Nini maana ya manhaji?
ndo hiyo njia ambayo mtu amejipangia kwamba
Aha, ni njia. Tumeelewana? Haya ni njia. Mimi nikifuata njia ya kushoto na wewe ukifuata njia ya kulia, tutaenda kufika pahala pamoja?
Labda wakati wa kurudi.
Naam?
huko tunakubaliana
Wakati wa kurudi. Wakati wa kurudi, alivyozungumzia usuli ni sahihi. Wakati wa kurudi ndio tutajikuta tupo pahala pamoja.
hapo, tunakwenda tunakubaliana twende pale fulani, lakini wewe pita njia yako huyo, na kama mimi huyo
Na kila mtu anataka sehemu yake barabarani.
Wakati
anashukia dada anakuja hapa
Mama,
hamkubaliani
njia yetu ni twende wapi?
Forodhani
Peponi. Tumeelewana? Njia yetu ni twende peponi, sio foro.
kuja kusoma
Peponi. Tupo pamoja? Tunaelekea wapi? Peponi.
peponi.
Wakaja mitume wakatuonesha njia ya kwenda wapi?
peponi
Tupo pamoja. Halafu tukaiacha hiyo njia, tukapita njia nyingine. Je, tutafika?
Hatufiki.
Ndio maana wakasema shuruti za kabuli li ibada mbili. Nini jamani? Ya kwanza ikhlas, na ya pili nini?
Ikhlas na mutaba.
Na mutaba. Waweza ukawa una ikhlas lakini mutaba sio, hutofika popote.
Lakini ustadhi, ndio huwezi kujua,
Na mutaba waweza ukawa ndio lakini ikhlas haipo, hufiki popote. Naam.
nasema huwezi kujua kwa sababu hata jamaa zetu wanaasisi katika kiwanja cha nini ijtimai. Sasa pia ile watu wanasema mbaya, lakini utaona ile ile amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Na pale tutaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa wale wajumbe, nendeni pahala fulani, je mkafanya kitu fulani. Na ile tunaambiwa pia njia anotumia vile vile mbaya.
Aha, nimepata. Basi jamani, tambueni kwamba kulu mabuni ala albatil.
fahuwa batil.
Tumeelewana? Haya. Jana tulizungumza kwamba mtoto kabla ya kufika kwenye taasisi ya pili anakuwa yupo kwenye taasisi gani?
Ya kwanza.
Ya mwanzo. Mama akifeli, tumeelewana? Madrasa haiwezi kufanya lolote.
Ustadh anaweza akafanikiwa madrasa nyumbani kakubovu, lakini ule madrasa akanapata vitu vikamjenga mpaka hata kule nyumbani akakutengeneza, inatokezea hiyo.
Kivipi? Itakuwa mama hakufeli. Kufeli kwa mama ni kupi? Anamwambia mtoto kwamba mtoto anataka kuswali, Angoja utaswali kesho. Haya, tujalie inatokeza. Umesema inatokeza, ni bahati mbaya. Tumeelewana jamani?
Ndio maana watu wanakuwa hamuhimizi.
Sasa lilioko mama, kwa nini watu wakasema mambo yanajengwa? Kwanza nini maana ya amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar?
Kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Umefanya tafsiri, nataka istilaha. Istilaha hiyo amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar, istilaha ina maana dawa. Tumeelewana? Basi. Na yule wewe ndio msomi unayesema anafanya nini? Amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Lakini yeye wauzi ukaenda ukamuuliza, sababu kitabu ni kichache, akakwambia tunafanya dawa. Tumeelewana? Ukaelewa kwamba ndio hiyo hiyo niliyohitaji. Tumeelewana mpaka hapo? Tupo pamoja? Halafu sasa tizama dawa anayoifanya ni ile ya Rasuli. Nia yake si nini?
Yeah.
Je, ni ile ya Rasuli? Dawa ya Rasuli ni nini?
Tauhidi lillah.
Tatizo letu tumesomesha swala bila kusomesha nini? Na wakidhi za nini? Za swala. Muda gani swala ya mtu itakubalika na muda gani itafanya itaharibika. Tumesomesha tauhidi la ilaha illa Allah, hatusomeshi nini?
Tawaqid tauhid.
Basi Rasuli yeye alisomesha vyote. Ndio maana haja Rasuli. Nafi wali ithbat. La ni nini? Nafi. Ithbat illa. Tumeelewana? Na kwenye kusomesha ndio hivyo. Kufanya hivi ndio unaelekea kwa nani? Kwa Allah. Isipokuwa utakuwa hukuelekea. Wale watu wa jaula, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Tumeelewana? Basi nieleze wapi ulipowahi kuwasikia wanatoa na wakidhi kalimatu la ilaha illa Allah. Kama hujapatapo kusikia, uliwahi kuwa nao hujapatapo kusikia, jiulize kwa nini hawafanyi hivyo.
Inawezekana nao elimu yao chache, elimu yao ndio hiyo walikuwa nayo ya
Aha, kama elimu ni chache, ipo haja ya kuongeza au tuishie hapo?
ipo haja ya kuongeza.
Hakuna siku waliwahi kuhimiza mtu aende asome elimu. Tena hilo kwao ni tatizo kubwa. Ukiondoka unataka kwenda kusoma, wanasema basi tumempoteza. Sababu wanajua fika kwamba unaenda kusomeshwa nini? Kalimatu la ilaha illa Allah na nini? Na wakidhi zake.
Basi watakuwa wanazijua kumbe wao watakuwa wanajua hao
Ma? Aha, watakuwa wanazijua. So unaona? Watakuwa wanazijua. Ndio maana hawataki mtu aende asome akazijua. Sasa kwa nini wanazikataza? Ndio hiyo.
wazima au watu wazima.
Eh? Mimi naona kasi wazima.
Itakuwa hiyo manhaji yao haijatoka na Waislamu basi.
Na?
Itakuwa manhaji yao wanayoendesha haijatokana na Waislamu, watendaji tu na Waislamu.
Haitokani na Uislamu. Lakini haitokani na Uislamu.
Itakuwa wao kama wanatumwa tumwa bila kujulikana.
Kitu kinachosababisha wasigusie, wanadai itatugawa. Sababu na wakidhi za Islamu ni hilo swali, jawabu la aina Allah. Tumeelewana jamani? Utajibu nini wewe? Fi sama. Na ndani ya wale waliokwenda jaula wanasema nini? Fi kuli makani. Utasema hapa tupaweke kwanza sawa. Tumeelewana? Fi sama. Ukaanza mihadhara ya fisama, nao wakang'ang'ana. Fikuli makani. Nao wakang'ang'ana, nao wakang'ang'ana. Kwa hiyo itakuwa ni lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin munfakin, hawakuwa wale waliokufuru baina ya watu gani? Waliopewa kitabu na mshirikina. Tumeelewana? Munfakin, hawakuwa wenye kugawanyika hata taatiyahum Albayina. Waligawanyika tu walipoletewa nini? Bayina. Na baina yenyewe ni nini? Inakuja baadaye. Rasulun min Allah ndio baina yenyewe. Yatulu suhufa. Walikuwa ni kitu kimoja tu. Ilivyokuja baina, rasul min Allah, la ilaha illa Allah, nafi wali isbat, watu wakafanya. Tumeelewana? Nafi wali isbat ndio iliyogawa watu. Kwa hiyo na hawa wanakuja na isbati tu. Nafi wanasema nini? Itatugawa. Na Rasuli hakusomesha hiyo. Rasuli alisomesha nini? Nafi wal isbat.
Kwa maana tatizo itakuwa liko katika akida, ina maana akida yao itakuwa ni fasida. Tatizo itakuwa liko kwenye akida, maana akida yao itakuwa ni fasida, ndio maana
Na ndio maana wa maulama wakasema innaha firqatun dalla. Ndio maana wa maulama wakasema hivyo.
lakini wao wanakuwa hawaisomeshi akida.
Hawasomeshi kabisa. Wala hawasomeshi elimu yoyote.
Kutoka tu.
Wala hawasomeshi elimu yoyote. Wanasomesha vitu sita. Nani ataenda kutufanyia basi? Atujie na hivyo vitu. Ma utatujia na sifa sita zao. Mzisikie. Tunaelewana? Mimi mwenyewe nimepitia kule.
Nitatafuta bustani.
Na si ni basi.
Eh?
Ni basi. Kwani huwajui mama? Mbona pale jirani wapo jamaa wajaula? Jirani pale mama, mwembe shauri. Jirani na nyumbani. Hivyo unajua kwamba nyumbani nakujua?
Ehe, najua.
Unajua? Ah, umejuaje?
Si ulikuwa na online sijui kumpata
Mzee, basi. Hapo jirani wapo jamaa wanani wa wajaula. Atakupa sifa sita. Jamani, tizameni tokea tusome. Mjue kwamba usulu tarbia tumemaliza jana. Tumeshaanza nini? Idara tu tarbawia.
bado.
Si ndio maana tukagusa nini? Madrasa. Tuko pamoja? Ukirejea kule nyuma utakuta kwamba tatizo la jamii ni nini? Lipo kwenye nini?
Akida
Kwenye akida. Tatizo la jamii lipo kwenye akida. Na ndio tukasema kama madrasa na barabara havitomsaidia mama kumjenga kiakida, mama atamjenga kiakida, akifika barabarani anabomolewa. Akifika madrasa wanamwambia nini? Oh, mwanadamu alikuwa nyani. Na umemwambia nini? Allah kaumba. Sijui kama tupo pamoja. Tupo pamoja?
kidogo ustadhi, ikiwa wewe ni mwalimu unasomesha kama hivyo, mwanadamu alikuwa nyani, sasa utakuwa unaenda kinyume wakati wewe ni Muislamu
Tayari ati.
na umekanusha aya,
Ndiyo, umeshakufuru tayari.
na maana kwa ufupi wewe itabidi ukisemesha hivyo, maana uwaambie kama kuna aya ambayo imekanusha tamko hili, na maana tamko liko sahihi ni hii,
Wewe waeleze wazi kabisa kwamba jamaa, nimeenda kupekura hiki kitabu nimekuta wamesema hivi.
lakini hiyo sio kauli sahihi.
Na hali ya kuwa sio sahihi. Sio sahihi. Sahihi Allah kasema kadha. Wakileta ushindani nini na nini? Si ndio hawatu kuamini kwa kitabu chako, utafanya nini? Nielezeni, utafanya nini?
Utampa vile vitu vya kiakili, maana utaambia hebu angalia kama kweli ni mwanadamu kaanza na nyani.
Kivipi?
Kwa hiyo tukumwona nyani kugeuka kwa mwanadamu, kila siku tunaona wanadamu wanasahani
Unaeleza hivi. Mbona hajatokezapo nyani huko tukamuona kwamba huyu amekuwa mwanadamu.
mwanadamu.
Enzi hizo lakini ama enzi hizi wapeleke tu kwenye vitabu vya wasomi wengi tu waliokuwa makafiri wameshalieleza sana, ikiwemo kitabu cha Maurice Bucaille ambaye